بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب صفة طول القميص والكن والإزار وطرف العمامة وتحريم إسبال شيء من ذلك على سبيل الخيلاء وكراهته من غير خيلاء. Bado tupo kwenye mlango wa 119 sehemu ya tatu kitabu Libas, na leo tunaanza na hadithi ya 796 kwenye mlango huu wa 119, babu sifati tuli alqamisi walkunni walizari wa taraf alimama, mlango unaozungumzia urefu wa kanzu unatakiwa uishie wapi, mikono, kikoi, ncha ya kilemba, na uharamu wa isbali katika hivi kwa njia ya kiburi, lakini kukirihisha kurefusha hata bila ya kiburi. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما رجل يصلي مسبل إزاره، قال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اذهب فتوضأ. فذهب فتوضأ، ثم جاء فقال: اذهب فتوضأ. فقال رجل أو فقال له رجل: يا رسول الله، ما لك أمرته أن يتوضأ ثم سكت عنه؟ قال: إنه كان يصلي وهو مسبل إزاره، إن الله لا يقبل صلاة رجل مسبل. رواه أبو داود بإسناد صحيح على شرط مسلم، وضعفه الألباني في ضعيف أبي داود. حديث amepokea al-Imam Abu Daud kwa isnadi sahihi, lakini Sheikh al-Albani ameitia illa hadithi hii. Ni hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema: bainama rajulun yusalli, palikuwa na mtu anasali, musbilun izara, lakini ameburuza kikoi chake, amerefusha mpaka kimevuka fundo mbili. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwambia, taban baada ya kumaliza sala, idhhab fatawadda, nenda ukatawadhe upya. Fadhahaba fatawadda, huyu bwana akaenda akatawadha, thumma jaa, kisha akaja. Faqal, mtume akamwambia tena, idhhab fatawadda, nenda katawadhe. Faqala lahu rajulun, mtu mmoja akasema kumuuliza mtume, ya Rasul Allah, ma laka amartahu an yatawadda thumma sakatta anhu, kulikoni ewe mtume wa Allah, amemwelekeza akatawadhe kisha ukamnyamazia? Ni atawadhe tu, hujampa maneno mengine yoyote. Sio kwamba tawadha urudie kuswali, sio kwamba tawadha kwa sababu udhu wako ulitenguka au kuna nini mpaka unimwamrisha na kumwelekeza arudie udhu? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, innahu kana yusalli wa huwa musbilun izara, huyu alikuwa anaswali ile hali anaburuza nguo yake. Inna Allaha la yaqbalu salata rajulin musbilin, hakika Allah haikubali sala ya mtu mwenye kuburuza. Taban kama tulivyoeleza hadithi hii, baadhi ya wanachuoni wameitia dosari kwa udhaifu wa baadhi ya wapokeaji kwenye sanadi yake, lakini kwa Imamu Abu Daud kwake anaiona kuwa ni hadithi sahihi. Ala kulli hal, ni miongoni mwa hadithi ambazo zinakemea isbal, japo hapa imekuja kwa uslubu ambao si ule ulioonekana kwenye hadithi zilizotangulia. Hapa mpaka Mtume alayhi salatu wassalam kamwelekeza huyu bwana akarudie udhu, lakini cha ajabu hatuoni kwamba alimwambia arudie kuswali.
Na ile hali anasema inna Allaha la yaqbalu salata rajulin mushbil. Je, aliyesali akiwa amevaa isbal maana yake anatakiwa arudie sala? La. Ndio maana wanasema baadhi ahli alilm inma amarahu bii'adati alwudu liyakuna mukaffiran lidhanbihi. Bwana Mtume alimwamuru arudie kutawadha ili iwe ni sababu ya kusamehewa dhambi lake la kuswali na isbal. Kama warada anna at-tahura mukaffirun lidhunub, kama ambavyo imepokelewa kuwa udhu ni sababu ya kufutiwa madhambi. Qala walam ya'murhu bi'adati salah, na Mtume hajamwamuru huyu bwana arudie sala, liannaha sahiha, kwa sababu sala yake ni sahihi, wa in lam tuqbal, hata kama haijakubaliwa. Sababu sala kuwa sahihi na kukubaliwa ni vitu viwili tofauti, na sisi tunachotakiwa ni kuswali swala sahihi, alafu tumuombe Allah itakabal sala hiyo. Na sala inakuwa sahihi pale inapokamilisha vigezo vyake, masharti zake au masharti yake na yale yanayotakiwa. Na katika yanayotakiwa ni pamoja na satrul aura fi sala, kustiri aura. Kwa hiyo sala jinsi ilivyosaliwa inaonekana ni sahihi, lakini haikubaliwi kwa sababu ameswali akiwa ana isbal. Na taban kuna makosa yanayohusiana na swala moja kwa moja, hayo ndio yanaifanya swala isiwe sahihi, na kuna makosa mengine hayahusiani na swala japo ni makosa. Kwa hiyo ni tofauti kati ya hivi viwili. Mfano, anayeswali bila udhu swala yake haikubaliwi, sababu udhu ni sharti katika masharti ya kusihi sala. Lakini labda anayeswali amejichora tatuu. Taban kuchora tatuu ni haram, lakini hii haizuii sala kukubaliwa. Tayib, kiujumla kama hadithi tasihi kwa mtazamo wa Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala, tunaelekezwa katika hadithi hii na kukanywa juu ya swala zima la isbal na kwamba ni hatari kwa sala ya mwenye kusali. Alhadithu alladhi ba'dahu, hadithi inayofuata nayo ni ndefu pia kidogo, kwa hiyo tutaisoma katika utaratibu wa kuisherehesha hapo kwa hapo, japo ni hadithi ambayo pia ina mazonge. Wanachuoni wamekhtalifiana kwamba je, ni sahihi au ni dhaifu. Wapo walioisahihisha kwa daraja ya hasan, wapo walioidhofisha kabisa, na miongoni mwa wale walioidhofisha ni Sheikh Al-Albani kwenye Dhaif Abi Dawud. Qala an Qais ibn Bishr at-Taghlibi, hadithi inasimuliwa na Qais ibn Bishr at-Taghlibi, anasema akhbarani abi wa kana jalisan li Abi Darda, amenisimulia baba yangu na alikuwa anapenda kukaa na Abu Darda, sahabi Abu Darda. Qal, akasema baba yangu, yani mzee Bishri at-Taghlibi, baba yake Qais, kana bidimashqa rajulun min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqalu lahu Sahlu ibn al-Hanzaliya. Katika mji wa Dimashq, Damascus, kulikuwa na mtu mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yani Abu Darda anamsimulia Bishr at-Taghlibi. Bishr at-Taghlibi akawa anamsimulia mwanawe ambaye ni Qais. Anasema Bishr ibn Qais alinisimulia Abu Darda kuwa katika mji wa Dimashq kulikuwa na mtu mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, jina lake ni Sahlu ibn al-Hanzaliya, Sahl ibn Rabi' au Sahl ibn Amr. Na Hanzaliya wanasema ni jina la mama yake au mama wa babu yake anayetoka kwenye kabila la Banu Hanzala. Banu Hanzala, Hanzala ibn Tamim. Huyo sahaba anaitwa Sahl ibn al-Hanzaliya, lakini jina lake halisi ni Sahl ibn Rabi' au Sahl ibn Amr. Wa kana rajulan mutawahhida qallama yujalisu an-nas. Huyu Sahal alikuwa ni mtu ambaye mpweke mpweke, mara chache sana kujumuika na watu. Innama huwa salatun fa idha faragha fa innama huwa tasbihun wa takbirun hatta yati ahla.
Sana sana mtakutana naye kwenye sala, akimaliza ataendelea na tasbih kumtukuza Allah mpaka anarudi kwake. Hapendi kujumuika jumuika na watu. Na taban almu'min alladhi yukhalitu an-nas wa yasbir ala adhahum khairu min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbir ala adhahum. Muumini anayechanganyika na watu na anavumilia kero zao ni bora kuliko yule asiyechanganyika na watu na kuvumilia kero zao. Lakini taban alichokuwa anakifanya Sahal ibn al-Handhalia, yeye ni kushughulishwa zaidi na ibada kuliko hayo mengine. Na hakika kuna wakati kuwa mpweke inawezekana inakuwa ni bora zaidi kuliko kuchanganyika na watu, hasa unapohisi kwamba huku kuchanganyika kutakushughulisha na mambo ya kheri na mambo ya ibada, ni bora ubaki mpweke. Qala famarra bina wa nahnu inda Abi Darda. Kwa hiyo anasimulia Bishr at-Taghlibi, siku moja akapita huyu bwana Sahal ibn al-Handhalia tukiwa tuko na Abu Darda. Kwa hiyo sio kwamba yeye kasimuliwa na Abu Darda, anasimulia mwenyewe akiwa yuko na Abu Darda. Faqala lahu Abu Darda, Abu Darda akasema kumwambia Sahal ibn al-Handhalia, kalimatan tanfa'una wala tadhurruk, yani qul lana kalimatan tanfa'una wala tadhurruk, hebu tuambie neno ambalo litatunufaisha sisi na halitakudhuru wewe, yani tupe nasaha. Qal, akasema Sahal, ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sariyatan faqadimat, Bwana Mtume aliwahi kuagiza kikosi cha jeshi kikaenda kikarudi. Fajaa rajulun minhum fajalasa fil majlis alladhi yajlisu fihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja mtu mmoja akakaa sehemu anayokaa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala lirajulin ila janbihi, akamwambia mtu mmoja aliyekuwa pembeni, lau raaitana hina iltaqaina nahnu wal adu, lau ungelituona wakati ule tumekutana na adui. Fahamala fulanun wa ta'an, kuna mtu mmoja akawa anashambulia akamkita mtu hivi silaha. Faqala, alafu akamwambia, yani anasimulia aliyotokea kwenye hivyo vita. Faqal, akasema, khudhha minni wa ana alghulamu alghifari, pokea ili shambulizi kutoka kwangu na mimi ni kijana wa Kighifari, natoka huko kwa kina Abu Dharr al-Ghifari, yani huko huo. Kaifa tara fi qawlihi, unaonaje hukumu ya kusema hivi, kama vile unajifakhiri, yani unamshambulia mtu alafu unamwambia pokea kipigo, mimi ndo fulani. Mbona kama vile kujitangaza kwamba wewe jabari, wewe shujaa. Kwa hiyo huyu bwana ambaye alishiriki kwenye hii vita, alikuwa kwenye hilo jeshi, anamsimulia mtu mmoja aliyokaa naye karibu. Bwana, wakati tunapambana kuna fulani wakati anashambulia alimwambia adui, pokea kipigo, mimi ndo kijana ambaye naitwa fulani. Hii unaonaje, imekaa sawa? Qal, huyu mwenzake aliyokuwa anamueleza akamwambia, ma urahu illa qad batala ajru. Hapa ninachoona huyu itakuwa malipo yake ya jihadi yamebatilika. Fasami'a bidhalika akhar, mwingine akasikia katika wale waliokuwepo pale. Faqal, akasema, ma ara bidhalika ba'san, mimi naona hakuna ubaya. Wakati anamtwanga mtu akasema pokea kipigo, mimi ndo fulani, taban hakuna ubaya. Kwa hiyo wakakhtalifiana. Fatanazaa, wakazozana pale, kila mtu anavuta kwake, hatta samia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka mtume akasikia ule mzozo, akasema subhanallah, ametakasika Allah. La basa an yujara wa yuhmad, kuna ubaya gani mtu kulipwa mbele ya Allah na kusifiwa na watu? Yani kama vile hakuna ubaya alichokifanya huyu bwana, hakuna ubaya. Na subhanallah ni neno linalosemwa, maana yake ni kumtakasa Allah na kila sifa yenye mapungufu, lakini hutumika pia kuonyesha mshangao, Mshangao wa kisheria, unashangaa kwa subhanallah, sio du au wau, wanasemaje wau au wau, wengine da da da, wengine ise. Kwa hiyo unashangaa Kiislamu. Kiislamu unashangaje? Unasema subhanallah. Kwa hiyo ukisema subhanallah umemdhukuru Allah na ushaelezea mshangao wako.
Kwa hiyo Bwana Mtume alishangazwa na yaani wanavutana kwa lipi hao? Subhanallah, la basa an yujara wa yuhmad, hakuna ubaya mtu kulipwa na kusifiwa. Taban hii inaonyesha kwamba alichokifanya huyu bwana wakati anamshambulia adui kujitambulisha kuwa mimi ni fulani si jambo baya katika vita, na halina maana kwamba hana ikhlas. Kwa dhahir haina maana kwamba hana ikhlas. Na mara nyingine wanasema kujitambulisha mbele ya adui, hasa unapokuwa unatambulika kwamba wewe ni shujaa. Inawezekana wewe ni shujaa alafu watu wanakujua jina tu, hawakujui sura, eh? Wanaoliogopa jina lako lakini sura yako hawajui. Kwa hiyo unapokutana na adui unamwambia mimi ndo yule fulani, sasa leo umekutana na mwamba. Ina maana hii itamtia uoga zaidi, eh? Na itakupa wewe nguvu ya kumshambulia, na ndiyo kusudio. Sababu kuna watu sifa zao zimeenea lakini bado wao wenyewe kama wenyewe hawajajulikana. Kwa hiyo hata adui anapojua kwamba huyu ndio fulani, basi akili inamjia kwamba ala, huyu ndio yule ambaye anawashughulikia watu. Kwa hiyo leo hapa sitoki salama. Hii tayari inamtia uoga. Na ghaliban lengo linakuwa ni hilo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Mtume akasema hakuna ubaya. Huyu tunaamini alikuwa na ikhlas, lakini watu pia atamtaja bana fulani alikuwepo, si mchezo, alipigana kufa kupona. Kwa hiyo ujira wake mbele ya Allah upo na sifa zake nzuri kwa watu pia zipo. Ama yule ambaye anafanya haya ya khairi kutafuta tu heko na kusifiwa na watu, la shaka huyu malipo yake yatakuwa yamebatilika. Qala faraitu Aba Darda, nikamuona Aba Darda, yani anasema sasa Bishr at-Taghlibi ambaye alikuwa na Abu Darda wakati anasimuliwa haya na Sahal ibn al-Hanzaliya. Qala faraitu Aba Darda surra bidhalik, nikamuona Abu Darda amefurahishwa sana na hili, yani kuwa Mtume alisema la basa yujara wa yuhmad. Waja'ala yarfa ra'sahu ilayhi wa yaqulu, alafu akawa anainua kichwa chake kumwangalia Sahal ibn al-Hanzaliya. Abu Darda anamwangalia Sahal, alafu anamwambia a anta sami'ta dhalika min rasulillah, kweli umeyasikia haya kutoka kwa mtume wewe? Kama vile anataka uthibitisho. Fayaqulu na'am, huyu bwana akawa anasema ndio. Fama zala yu'idu alayhi hatta innahu la aqulu la yabrukanna ala rukbatayhi, akawa anarudia kumuuliza kweli umemsikia mtume, kweli umemsikia mtume, mpaka akawa anakaribia yani kupiga magoti mbele ya yule bwana. Yani Abu Darda amekaribia kupiga magoti mbele ya Sahal ibn al-Hanzaliya. Wanasema labda kwa furaha aliyokuwa nayo, kwa sababu ni maneno mazuri, labda kwa kuonyesha unyenyekevu wake kwamba hebu niambie ukweli, kweli umesikia mtume anasema hivyo? Kwa hiyo akathibitishiwa kwamba kweli ni maneno ya mtume. Huyu bwana akaendelea na shughuli zake, Sahal ibn al-Hanzaliya. Famarra bina yawman akhar, siku nyingine tena wamekaa kina Bishr at-Taghlibi na kina Abu Darda, akapita tena huyu bwana. Faqala lahu Abu Darda, Abu Darda akamwambia kalimatan tanfa'una wala tadhurruka, tena bana, hebu tupe nasaha, neno ambalo litatunufaisha na halitakudhuru wewe. Taban haya maneno manake neno litakalotunufaisha wala halitakudhuru, sababu kuna baadhi ya ukweli ukiusema inawezekana ukadhurika. Labda umwambie kwamba nimemsikia mtume anasema huyu uliokaa naye anaingia motoni. Kweli utakuwa umesema kweli, lakini inawezekana wewe ukafia hapo hapo. Mimi mtume akasema motoni, naanza na wewe twende motoni pamoja. Au unaweza ukasema neno likamkera kiongozi hata kama ni haki, ukajikuta huko pabaya. Ndio maana yake, tupe nasaha tutanufaika, alafu wewe zisikuweke mahala pagumu. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia almunfiq, kuwa mtume amesema almunfiq ala alkhayli kalbasit yadahu bisadaqa la yaqbidha, anayetoa matumizi kwa ajili ya farasi, yani farasi anayeandaliwa kwa ajili ya vita, anayemhudumia farasi huyo, kalbasit yadahu bisadaqa la yaqbidha, ni sawa na mtu aliyenyoosha mkono wake kwa kuendelea akiwa anatoa sadaka bila ya kuukunja. Yani kutoa sadaka au kutoa matumizi kwa ajili ya kumhudumia farasi wa vita ni sawa na kutoa sadaka endelevu. Thumma marra bina yawman akhar, kisha akatupitia siku nyingine. Faqala lahu Abu Darda, Abu Darda akamwambia tena kalimatan tanfa'una wala tadhurruk, na leo tupe nasaha, Maneno yatakayotunufaisha na hayatakudhuru. Akasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ni'ma ar-rajulu Khuraim al-Asadi laula tulu jummatihi wa isbalu izari. Mtu mzuri ni Khuraim al-Asadi, lakini ubaya wake bana, huyu anapenda sana kufuga nywele na kurefusha nguo. Tulu jummati, aljumma yani nywele ndefu ambazo Mtume alikuwa nazo ndio hizo ambazo zinaitwa jumma. Alikuwa na wafra, alikuwa na limma, alikuwa na jumma, nywele ambazo zinafika kwenye masikio katika urefu, nyingine zinavuka masikio kidogo, nyingine zinavuka shingo mpaka zinakuja kupiga kwenye mabega. Ndio nywele ndefu zaidi ambazo Mtume alikuwa anafuga. Zikiwa ndefu zinakuja kugonga wapi? Mabegani. Sasa huyu bwana zilikuwa ndefu mpaka zimepita hiyo tul jumma, ina maana imepita hata ule urefu wa nywele za Mtume, ni kama vile imetoka katika ada na mazoea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ubaya wake huyu anarefusha tu sana nywele na anarefusha nguo. Qala fabalagha dhalika Khuraima, habari hizo zikamfikia Khuraim. Faajjala faakhadha shafratan faqata'a biha jummatahu ila udhunayhi wa rafa izarahu ila ansafi saqaihi. Habari zikamfikia bwana Khuraim. Alichofanya akachukua kisu akakata nywele zake mpaka masikioni hapa, na akapandisha juu kikoi chake mpaka kikawa nusu muundi. Na taban hii wanasema kumtaja mtu katika nasaha si jambo bora, lakini kama unahisi hizo nasaha zitamnufaisha unamtaja, yani kwamba hii hatachukulia vibaya na huenda ikawa ni sababu ya kumbadilisha, unamtaja. Na bwana Mtume kafanya hivyo kadhaa. Kama ni'ma ar-rajul ibn Umar, mtu mzuri ni Ibn Umar kama ingekuwa anadumu na qiyamul layl. Kwa ikawa ni sababu ya kumfanya adumu na qiyamul layl. Kwa hiyo hapa unamtaja mtu vizuri kwamba fulani ni mtu mzuri, lakini angeweza tu kurekebisha hapa, angekuwa mzuri zaidi. Kama unaamini kuwa taarifa zikimfikia atajirekebisha, hakuna ubaya. Lakini kama zikimfikia zitamharibu zaidi, ni bora afikishiwe kwa namna nyingine. Kwa hiyo bwana Khuraim alipopata taarifa kweli zikamnufaisha, nywele akapunguza na isbali akaacha. Qala thumma marra bina yawman akhar, kisha akatupitia Sahal ibn al-Handhaliya siku nyingine hiyo. Hii itakuwa siku ya ngapi? Mara ngapi hiyo anamsimamisha? Ya nne. Tayib. Faqala lahu Abu Darda, Abu Darda akamwambia kalimatan tanfa'una wala tadhurruk, tupe neno bwana litakalo tunufaisha na halitakudhuru. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sala na salamu zimfikie anasema, innakum qadimuna ala ikhwanikum, jamani nyinyi mnakwenda kwa ndugu zenu. Innakum qadimuna ala ikhwanikum, nyinyi mnakwenda kwa ndugu zenu. Faslihu rihalakum wa aslihu libasakum, viandaeni vizuri vipandwa vyenu na yaandaeni vizuri mavazi yenu. Kuna watu mnaenda kukutana nao, kwa hiyo hata mavazi mnayovaa yawe na muonekano mzuri. Hata takunu kaannakum shamatun fi nnas, ili muwe kama vile ndugu kwenye watu. Tunaita ndugu, lakini ni kidude, kina majina mengi. Shama ni kile kidoti cheusi ambacho kinakuwa kwenye mili ya baadhi ya watu. Mnakihitaji Kiswahili hivyo hivyo kidoti. Wengine wanakiita ndugu. Mara nyingi kinakaaga maeneo ya usoni usoni, kinakaa hapa labda, kinakaa huku au wapi, au sehemu nyingine katika mwili. Mnakihitaji Kiswahili, si mmekijua? Kinakuaga cheusi tu. Kinaitwaje hicho? Hakuna mwenye nacho hapa. Iko wapi? Iko wapi? Ah, huyu anacho kwenye kidole. So sugu hiyo ya kukatakata kisu. Hicho ni cha kuzaliwa. Tayib, ndio hicho hicho. Kinaitwa shama. Kiarabu kinaitwa shama. Na wenyewe Waswahili wana maneno yao, wanasema ukiona mtu anacho hicho kidude maana yake anapendwa sana kwao. Sijui ni hivyo, wewe unapendwa sana nyumbani? Mashaallah. Hatta takunu kaannakum shama fi nnas. Wa fil asli ni katika alama za uzuri wa mtu, yani uzuri wa maumbile, sio wa tabia. Hii tabia ni kitu kingine.
Ni uzuri wa maumbile. Kaannakum shamatun fi nnas. Taban hiki kidude hiko kidoti huwa chenyewe kinaonekana kwa kujitegemea tu, hata bila kukitafuta, ukiwa nacho kinaonekana. Kwa hiyo mnatakiwa mpendeze, maana maneno ya Mtume, mnatakiwa mpendeze kiasi ya kwanza mkionekana kwa watu mnaonekana watu tofauti, wastaarabu. Fa inna Allaha la yuhibbu alfuhsha wala tafahusha, kwani hakika Allah azza wa jalla hapendi uchafu wala kujikalifisha kufanya uchafu. Uchafu katika maneno, uchafu katika vitendo, uchafu katika muonekano, Allah azza wa jalla hapendi. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na mwenzako, jiandae angalau uwe katika muonekano mzuri. Tayib, hadithi hii kama tulivyoeleza anaipokea Abu Daud kwa sanad hasan, isipokuwa anasema Qais ibn Bishr. Huyu Qais ibn Bishr ambaye anasimulia huko, ikhtalafu fi tawthiqihi wa tad'ifihi, wamekhtalifiana kwamba je, huyu mtu kweli alikuwa thika au alikuwa mtu dhaifu dhaifu tu, na ni katika rijalu al-Imam Muslim. Sasa wako waliomdhofisha bwana Qais ibn Bishr akasema hadithi ni dhaif, wa minhum man wathaqahu, na wapo waliosema huyu bwana yuko madhbut. Kwa hiyo akasema hadithi hii kuwa ni hadithi sahihi. Fakhtalafa an-nasu fi al-hukmi ala hadha al-hadith baina musahih wa mudhaif. Ala kulli hal, hadithina fawaid kadha, miongoni mwa hizo ni ubaya wa isbali, na ndio munasaba kuletwa kwenye mlango huu. Lakini kadhalika min fawaidi hadha alhadith talabu alilm walistizadatu minhu, uzuri wa kutafuta elimu na kutafuta nyongeza ya elimu kila siku. Abu Darda naye pia ni mtaalamu, lakini alikuwa na hirsi ya kujifunza kutoka kwa mwingine. Aidan katika mambo ambayo yanapendeza kwenye Uislamu, talabu husni alhay'a wa jamali az-zay wal ihtiraz min alam almadhamma wa talabi rahati alikhwan wa istijlab qulubihim li'anasa bihim fala yastakdhiruhu wa la yastathqiluhu. Ni uzuri wa kuwa hata na muonekano mzuri katika mavazi, ili usisemwe vibaya na watu wasikuone mzigo na kituko kwamba wewe kila siku ukija umevaa maravyaravya, yani nguo haijulikani ndio imetemwa sasa hivi na mbuzi au iliivaa ikiwa imenyooka ni pirika pirika tu za kwenye haisi, yani Allahu aalam. Kwa hiyo kama una uwezo wa kupendeza kwa kiasi chako pendeza. Ndio maana Mtume akaelekeza, jamani, mnakwenda kukutana na ndugu zenu, mnatakiwa mpendeze. Hakika kuna watu hawajali katika mavazi yao, sio kwamba hawana uwezo wa kuvaa vizuri, hawana uwezo, sio kwamba pasi hawana, wanazo, lakini ukiambia haya shekhe, dunia bana, dunia hii, mambo ya dunia bana, hii dunia manake ndio usipendeze jamani. Kama una uwezo wa kupendeza, pendeza kwa kadri ya uwezo wako. Maana Mtume pia alikuwa anapendeza, na kupendeza haina maana uvae nguo mpya tu, hata nguo ya zamani unafua vizuri, kama una kapasi unanyoosha, na kama huna pasi huwa mnafanyaje hapa nyinyi ili zinyoke? Sisi tulikuwa tunakunja tunaweka chini ya kitanda, unailalia wiki nzima ya Ijumaa hiyo, Ukishafua ile kama Jumamosi, juma ngapi, unaweka mpira huku ili isiingie vumbi ya godoro. Kwa hiyo unailalia ile wiki nzima. Ukija ukiitoa Ijumaa imenyoka hivi na mistari yake kama imepigwa pasi. Mashaallah. Kwa hiyo ala kulli hal kila mtu anapendeza kwa kadri ya uwezo wake, na Uislamu taban umeelekeza hivyo, na hata Mtume alikuwa anajali yule husnul hay'a wal manzar, muonekano mzuri na hay'a nzuri. Na miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii ni kwamba kuwa na ikhlasi unapofanya khairi alafu watu wakakusifia, haina maana kwamba hiyo khairi itakuwa imebatilika au ikhlasi yako itakuwa haipo. Bali katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam amesema hiyo ni bishara ya khairi kwa mu'min, bimaana umefanya khairi kwa ajili ya Allah, alafu ikatokea watu wanakusifia fulani, mashallah mashallah mashallah, madamu lengo lako halikuwa kutafuta hizo heko za watu, sawa sawa, lengo lako ilikuwa ni kupata radhi za Allah, lakini watu wakapata taarifa zako, fulani bana, mashallah. Zile sifa za watu hazikuharibii thawabu zako, madamu haikuwa lengo Lako. Lengo lako ilikuwa ni Allah. Kwa hiyo watu wanapokusifia, Mtume anasema tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ni bishara iliyowahi ya mu'min kwamba khairi aliyoifanya imekubaliwa. Lakini kama unafanya ili usifiwe, tayari hiyo ni ria na inakuwa ni sababu ya kubatilisha matendo. Kwa hiyo hadithi inatuhimiza juu ya ikhlas na kufanya khairi tunayofanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Zimesalia takriban hadithi tatu fupi fupi, lakini muda nao pia umeisha kabisa. Kwa hiyo leo tukome hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 798. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.